Yes, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself, ukiniita Simoni itakuwa nzuri zaidi. Bana, leo tupo zetu hapa Njiro kwenye maonyesho ya Nane Nane. Of course nimepita hapa bana nikakutana na dada yetu hapa, yeye anauza kanga ambazo hizi ni kanga za Zanzibar. Imagine. So nimeamua nije nipige naye story mbili tatu atuelekeze some ABCs kuhusiana na hizi kanga. Of course kuna hii Gen Z hapa naona kama kuna ukipita hata mtaani ni wachache sana unaweza kukutana nao wamevalia hili vazi la kanga. Tunafahamu pia hili vazi bana ndo tamaduni ya Kiafrika. Hebu ngoja nizungumze hapa na dada atuelekeze. Dada, habari yako?
Salama za kwako?
Safi, mzima?
Mzima kabisa.
Bana, mimi nianze awali ya yote, kwanza umependeza.
Asante sana, nashukuru sana.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Jane Edward, lakini pia kwenye jina la biashara ya kanga naitwa Jebi Kanga za Zanzibar.
Kanga za Zanzibar.
Yes.
Kwa nini kanga za Zanzibar?
Hizi kanga za Zanzibar bwana, tunasema zile kanga za zamani zimerudi. Kuna maua ambayo zamani wazazi wetu walikuwa wakivaa, lakini kama zikawa zimepotea fulani hivi, lakini sasa tukasema pia kulingana na nature ya mkoa wetu wa Arusha, nafikiri mnaufahamu. Yani kuna ugangster fulani hivi, lakini sasa tukasema kuna wale ambao wanapenda kuenzi mavazi yale ya zamani, mavazi ya asili. Kwa hiyo tukasema sisi kama Jebi Touch kanga za Zanzibar tuje tu introduce vazi la kanga hapa katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo tukasema tuje tu introduce hizi kanga za Zanzibar, watu wazione, lakini pia vizuri, uzuri wake ni kubwa, ni mita 4 kwa mapana 60. Na kanga hizi hazina maandishi yale ya kuchamba, sijui kamchambe mama mkwe mwambie sijui nini, hakuna. Hizi ni plain kanga standard kwa wanawake wa mjini.
Okay. Auoni, mimi nilikuwa naona zile kanga za zamani ambao unakuta zina maandishi sio ambao umeyasema hapo kwa mfano. Zilikuwa labda kama zinawavutia wengi. Utofauti wa zile zenye maandishi na hizi ambazo hazina mambo ya kuchamba chamba upi?
Utofauti za kwenye maandishi, utakuta labda kuna nyumba ya kupanga, mtu anamvalia jirani yake kwa kumchamba. Lakini pia unakuta labda kama mkwe na mama mkwe hawapatani, anamvalia mama mkwe wake au mama mkwe anamvalia mkwe. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vinakera watu, kwa hiyo watu wa standard fulani hivi wakawa hawaoni umuhimu wa kuvaa kanga. Kwa sasa sisi tukasema tunataka tuone soko lote kwa pamoja, kwa watu wa standard ya chini, ya kati na ya juu. Mtu anapotaka kuchukua kanga aweze kwenda kushona ama kufunga. Ndio maana tukaja na hili vazi la kanga za Zanzibar. Ndio.
Hizi kanga ambazo zilikuwa zina maandishi na hizi mara nyingi zilikuwa zinavaliwa na watu wale ambao kwenye mikoa, baadhi ya mikoa ambazo watu wanachambana sana, sio Dar es Salaam, pwani pwani kule. Hizi ambazo hazina maandishi na hizi zimeletwa mahususi kwa ajili ya watu wa Arusha, kwa sababu hayo mambo kama vile hayapo Arusha.
Haya mambo hayapo Arusha kwa asilimia kubwa, lakini pia uzuri wa hizi kanga tunafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa mfano kama hii kanga yangu unaona mimi niliyovaa, hii ni kanga ya Zanzibar. Na hii kanga kama ingekuwa na maandishi, wakati fundi anashona huwa andishi linapita hapa pembeni. Kwa hiyo linaharibu ile haiba ya ile kanga kabisa, inakuwa imeharibika. Lakini hii fundi hata akataje, hakuna andishi lolote. Kwa hiyo mtu unavaa mpaka akuulize hizi kanga umezitolea sehemu gani? Kwa hiyo unamwambia hizi ni kanga za Zanzibar, nimenunua kwa Jebi Touch kanga za Zanzibar. Kwa hiyo ni kanga fulani hivi proper nzuri ambazo ndo ziko sasa hivi zina trend. Yeah.
Kanga za Zanzibar ni zinatoka Zanzibar au ikoje?
Hizi kanga asili yake kubwa, hizi kanga kubwa ambazo hazina maandishi zinatoka Zanzibar. Na mimi kama Jebi Touch natoka hapa naenda kufungasha mzigo wangu Zanzibar na uleta hapa katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo natoka hapa naenda nakuja hapa kuintroduce hizi kanga ambazo ni nzito mkubwa kama nilivyosema, na ni zinafaa kushona. Kama mtaona pale mbele mimi nimeweka koti yale ambayo anapenda kuvaa Mheshimiwa Rais Samia. Kwa hiyo koti lake la mfano namna ambavyo linafaa kutumika katika aina mbalimbali za mavazi ambayo mtu anakuwa anapenda kuyatumia.
Okay.
Yeah.
Kwa lile vazi ni mahususi kwa ajili ya kama rais hivi au mama yoyote, si ndio?
Yaani mama ambaye anapenda stara ya kike, mama yeyote ambaye anajiheshimu na kujipenda anaweza kuvaa lile vazi la Rais Samia ambalo unaweza kuvaa taiti ndani ama suruali. Na ndio maana mnamuona rais wetu anaendelea kupendeza kila siku kwa sababu ya mavazi mazuri namna hiyo. Sasa sisi tukasema tu introduce kwa upande wa vazi la nini?
La kanga, kwamba hii kanga ukubwa wake inafaa kushona vazi la namna hiyo. Unaweza kushona crop top, unaweza kushona koti la suti la namna hiyo, unaweza pia kushona gauni unakotaka kwenda kokote, kanisani, kwenye sherehe, wapi, ili uonekane wa tofauti. Basi ni mambo kama hayo.
Hivi Jeni, kwa nini ilikuwa kanga na sio biashara nyingine?
Ndio. Mimi nimependa kanga kwa sababu kwanza mimi napenda kanga. Vazi la kanga nalipenda sana, ni vazi moja zuri mno na linavutia, na maua, yapo maua ya zamani kama ambavyo nakuonyesha hapa. Hili hapa ni ua la zamani, hili pia la zamani, hili ni la zamani pia, ambayo yamekuja lakini yenyewe maandishi ndio hayana. Kwa hiyo ikanivutia, kumbe okay, tumezoea sisi kawaida tunakuwa na kanga ambazo zina maandishi, lakini kuna kanga mbadala all the way from Zanzibar ambazo hazina maandishi. Kama mtu anaweza kuvaa asipeleke message kwa mtu na akavaa kuhifadhi mwili wake, why not tusilete hapa Arusha kuja kuintroduce? Kwa hiyo ndio maana tumekuja tumeleta kanga hizi bora kabisa, bomba kabisa kwa mwanamke yeyote, uwe umesoma, uwe hujasoma, uwe ofisini, uwe wapi, unaonekana wa tofauti.
Jeni, mimi nataka kufahamu uvaaji wa kanga sasa hivi na kitambo, na imani mimi binafsi naona kama kuna utofauti. Sasa hivi wadada wengi hawavai kanga, unahisi ni kwa nini?
Wadada wengi hawapendelei kuvaa kanga kwa sababu ya kudhani vazi la kanga ni la watu wazima tu peke yake. Lakini tu ni kwamba vazi la kanga sio watu wazima peke yake. Vazi la kanga linavaliwa na mtu yoyote nowadays. Kama labda walikuwa wanaogopa kwa ajili ya maandishi ya kwenye kanga, sasa hivi kanga zimekuja ambazo hazina maandishi. Kwa hiyo mdada yoyote wa mjini, mimi nitakuonyesha, nimeintroduce vazi la kanga kwa mkoa wa Arusha, nilifanya event mwezi wa 6. Kwa hiyo wadada walikuja, yani ameshona crop top yake na suruali yake na kapendeza, yani kama mwanamke wa kisasa kabisa, ya kanga kabisa.
Ya kanga hiyo.
Na wengine wanashona vimini, yani hii haichagui. As long as una fundi mzuri, wewe unakuja unashona kitu chako, unapendeza, unakuwa yani design yoyote. Hata ukitaka gauni lako la kaushi tu, ukitaka blouse tu, uvalie suruali yako. Hii kanga ina option mbalimbali, ina option nyingi mno, kwa sababu kwanza ni kubwa, yani ni kubwa, mita 4 sio mchezo, kwa mapana 60 ni kubwa. Kwa hiyo inamruhusu binti yoyote ambaye anadhani kama vile hizi hazina maana, lakini zina maana kubwa, kwamba unaweza ukatumia kwa aina yoyote ambayo ya vazi unalolitaka wewe. Kwa hiyo waje tu, waje Bitouch Kanga za Zanzibar Arusha, sisi tupo kwa ajili ya kuwaelekeza, na tuna mafundi ambao wataenda moja kwa moja na watapimwa na watatoka vizuri.
Okay. Tumalize bana. Hapa tukimaliza haya maonesho ya Nane Nane, sehemu gani JB bana watu wanaweza wakapata products zako?
Mimi napatikana pale CCM mkoa, karibia na Mwenge pale. Kwa mtu akifika anaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja, akapata, akanipigia, akanipata direct, na huduma ya delivery tunafanya pia. Kwa hiyo mtu anaweza akaniambia nimtumie maua, achague, akachagua, nikamwekea package yake, na tunatuma kwa uaminifu. Kwa bei ya jumla na reja reja, mtu anapata, uwe nje ya mkoa wa Arusha, uwe uko wapi, tunakufikia kwa wakati. Na kanga zetu sisi sio yale magumashi sio ya nini sio nini, hapana. Sisi tuko standard, ni wanawake wa viwango na tunafanya vitu kwa viwango kabisa. Kwa hiyo watu wafanye tu kuja, tuwasiliane, watufollow huko Instagram.
Unatumiaje?
Tunatumia JB Touch Kanga za Zanzibar. Ehe, kwa hiyo watufate kule, watatukuta moja kwa moja huko TikTok JB Touch Kanga za Zanzibar.
Umesema pale kupigiana simu na nini, unaweza kututajia namba zako pia bana, wanaweza wakanoti hapo.
Sawa, basi tunapatikana kwa namba 0789 422 444, 0789 422 444. Unatupata moja kwa moja na sisi tunakuhudumia bila kuwa na longolongo. Mambo ya kanga ndo mpango mzima.
Ndio. Bana, unaambiwa mambo ya kanga ndo mpango mzima kabisa. Wanaitwa JB Touch Kanga za Zanzibar. Mimi nilikuwa napiga nao story vizuri kabisa. I hope umeelewa. Kama ni mdada unatazama interview hii, anza kuchangamkia kanga mapema. Haya si mambo ya kizamani wala si mambo ya kale bana.
Mpaka sasa hivi watu wanavaa na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Simon kutoka Mnazi TV. Asante zaidi kwa kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mpaka wakati mwingine.